Tumsikilize referee.
Mtii sheria zangu, mjilinde kila mara. Kuna mtu mwenye swali? Touch glove.
Yeah.
Haya, Aidan, raundi moja ishi.
Ngoja tuone.
Kweli unasubiri kuona?
Yeah.
Haya.
Na ni matchup ya Southpaw dhidi ya Orthodox. Abdallah Suleiman kama alivyoanza mwenye bukta ndefu ni Southpaw dhidi ya Said Ismail Hamad ambaye ni Orthodox. So ni matchup ya stance mbili kubwa kwenye boxing, Orthodox dhidi ya Southpaw.
Said Ismail ambaye ana mchanganyiko wa blue na Abdallah Suleiman ambaye ana bukta nyeupe,
Nikiangalia movement za Abdallah Suleiman, huyo mwenye bukta jeupe, anaonekana kuwa ni mtu wa karate karate. Anaonekana kuwa ni mtu wa karate. Movement zake anapoweka hiyo gadi yake, anaona kabisa anaonekana kuwa ni mtu wa karate ambaye ameswitch.
na tumbo lake ukiliona unajua kabisa akipata body punch atakaa chini.
Yeah.
Dula anaambiwa gadi, lakini kuna kitu nitakwambia, kuna kitu nitakueleza ambacho kinachekesha.
Yes.
Hawa jana walikuwa kwenye uzito mmoja akisema pamoja na kwamba mwenzake ana umri hakutakuwa na huruma, na ambaye alisema anaambiwa na umri alisema yeye hamna undugu wala urafiki.
Yeah.
Haya, wanazitafuta ngumi. Hii karate kweli, hata uchukuaji wa mtu kumuondoa
Ukiangalia hata mikono yake inavyotoka, punching yake inakuonyesha kabisa huyu ni mtu wa mchezo gani. Na amekuwa anaposukuma ngumi anaingia mwili mzima, yaani akitupa hiyo left hand yake anakuwa anaingia mzima.
Na upepo unakata. Haya, aliambiwa kwamba bwana mikono isishuke
Hiyo kama hivyo, akitupa left hand anaingia moja kwa moja.
moja kwa moja. Dula atupa ngumi, atupa ya kwanza, atupa ya kidevu, yakataa hiyo, atupa ingine, atupa sogeza ingine, lakini bado atulia.
Right hook nzuri.
Dula ambiwa, Dula tupa nyingine, mbona arejea nyuma? Haya, shughuli hiyo. Kwenye kona unajua kuna burudani hapo.
Yeah.
Unamsikia, umesikia kilicho kinaongea?
Yeah.
Nani anaitwa?
Dula mwenye bwanga au mwenye bukta nyeupe ndefu,
Haya. Useme mwenye kipara wewe.
mwenye kipara, mwenye uwaraza.
Yaani nilikuwa nashangaa tu ilipofika sekunde ya 5 ilikuwa imeshuka chini. Wewe ukani prove wrong. Nini ambacho ulikiangalia ukaona kwamba wanaweza akasogea?
No, niliona wanasogea kabla fight haijaanza, lakini mara baada ya kuona hii round ya kwanza nashawishika kuna uwezekano wa kushuhudia knockout endapo tu mmoja akiwa mtulivu. So kama mmoja akiamua kupangilia punches zake, kulenga, kutafuta target, basi uwezekano wa knockout kutokea ni mkubwa, kwa sababu wote wawili hawaoni, especially Abdallah.
Kifaa ambacho kitafanya usije ukadondosha meno yako. Haya, raundi ya pili. Angalia jinsi haya. Hapa kuna kota kota.
Yeah.
Kuna kota kota. Mimi nakwambia kuna kota. Kuna kota. Dula anakwenda tu. Dula anasikiza mashabiki, anapeleka ngumi, upepo umekata. Sasa zamu ya mwingine. Haya, zamu kwa zamu sasa, na hamna ngumi yoyote ambayo imeweza kupiga mwenzake. Pumzi.
Box.
Hey! Zanzibar. Baada ya muda tutakuja kuona mabondia yaliyobadilika sana, na hii ni furaha. Wameweza kuonyesha uthubutu japo kwa mazoezi waliofanya kupanda ulingoni na kuonyesha utayari wa ngumi kurejea katika visiwa vya Zanzibar.
Naam, bila shaka Patrick Nyembela, ni moja kati ya mambo ambayo tutaendelea kujivunia nayo kwa hiki ambacho kinatokea hapa kwa wakazi wa Zanzibar kushuhudia pambano la ngumi la kwanza, ngumi za kulipwa Baada ya miaka mingi kupita tangu mara ya mwisho mchezo huu ulipopigwa marufuku miaka mingi iliyopita.
Haya. Ehe. Hiyo ndio nilikuwa nakwambia kwamba body punch
Abdallah Suleiman akiwa na punch ana move kuingia ndani, anaingia tu pasina kuwa na tahadhari, kwa mikono ikiwa inatoka. So ni utulivu, yani ni fight ambayo mmoja akiamua kupangilia ngumi, kuchambua target, basi knockout inaweza ikatokea, kwa sababu knockout pia sometimes sio matokeo ya nguvu tu au matokeo ya kushindana, ni matokeo ya ulengaji mzuri, ulengaji sahihi wa maeneo hatarishi kwenye mwili wa mpinzani wako, kwa sababu kwenye mwili wako patoni kukuangalia tu, najua nikikupiga hapa utapata shida gani, nikipiga hapa utapata shida gani. So kuyatafuta hayo maeneo na kuyalenga kwa usahihi ndio kitu ambacho naona kina miss kwa wote wawili. So mmoja akituliza akili yake na kuanza kuchambua mwili wa mpinzani wake, basi knockout inaweza katokea.
uje na target za Dubois. Haya, wanatafutana. Anapeleka ngumi huyu yeye kaweka guard tu. Na ni hatarishi, akiinuka kwenye kichwa anaweza yakatokea madhara. Bado anatafutana.
Mwisho wa raundi ya pili, pambano linaloendelea ni kati ya Said Ismail Hamad akiwa ngumi, lakini
Wala angalia ninachokiangalia hapa.
Tosh kutoka pale Chicago.
Wakati alikuwa na pumzi, eh?
Tunayo
Sasa pumzi imekata.
Mtavu, mwenyekiti wa CCM
Umeona?
Imekata kwa sababu round iliyopita kumekuwa na asilimia kubwa ya punches ambazo hazikuwa landed, na kumekuwa na asilimia kubwa ya punches ambazo haziwi landed sawa sawa kwenye target. Kwa nyingi zinakuwa zinaisha hewani na kuabsorb ama kunyonya ile nishati ambayo kila mmoja yuko nayo.
Na kukumbusha kitu, nilikuwa nakwambia kwamba nikumbushe, nikwambie, nitakwambia kitu.
Naam.
Dula huyu leo ndio mara yako ya kwanza kumuona.
Abdallah Suleiman
Haya, Abdallah Suleiman Dula.
sijawahi kumtazama akicheza.
Una kumbukumbu nzuri na Vitasa Plus.
Yes.
Rudisha memory kidogo. Huyu ndo aliyepigwa teke la tumbo. Kama unamkumbuka vizuri, aliingia akaweka ile stance ya karate. Tulikuwa tunaulizana hii kickboxing na stance ya karate. Akapigwa kifuti akakaa chini
Box, box.
na mchezo ulisimama kwa muda mrefu kidogo, alikata. Huyu ndio Dula.
Naam.
Najua Joseph Mtatilo, Niki walikuwepo siku ile. Kama nitakuwa nimekosea watasema kumbukumbu baadaye tukirudi ofisini. Haya. Ana staili yake. Kama yeye itakuwa ni bahati mbaya imemkuta ngumi kwenye mbavu yake ya kushoto, kama mpinzani akifanikiwa kupeleka ngumi kwa Dula upande wa kushoto,
Ingawa bahati mbaya sana wote wawili wanalenga kichwa. Yaani hakuna hata mmoja ambaye anafanya body punches.
Dula sasa anapiga kabali. Dula sasa anapiga kabali. Gesi imeisha. Gesi sasa hiyo kilichobakia kwamba kabali.
Break. Break.
Angekuwa Abdalla Neneko hapa wasingekumbatiana.
Wote naona nishati imepungua.
Imepungua kidogo.
Ukiangalia mikono inapotoka na inapotua kwenye target, unaona kabisa haitui kwa nguvu.
Lakini
Punching power imepungua.
Aida ni kwa utaalamu wako wa ngumi, lakini ueleze mashabiki kwamba raundi tatu, I mean, dakika tatu unakata namna gani mzigo, pumzi ya namna gani katika ngumi, jinsi gani unavyoweza ukawa tepetepe kama watu wanaona.
Yeah.
Maana mtu anaweza kumuona huyu yuko hoi, mchezaji karate, anafanya mazoezi hao.
Na ndio maana kwenye maandalizi ya bondia, maandalizi yamegawanywa.
Dula hoi, Dula hoi, Dula concentration hamna, Dula, Dula, Dula huyo. Dula anakumbatia sasa.
Break. Stop, stop.
Ameiwahi, ameitime Dula.
Stop. Stop. Wewe sema stop, achia, achia. Box.
Ni burudani ya ngumi visiwani Zanzibar.
Stop.
Round ya tatu imekwisha. Haya.
Box.
Hapa sasa mimi nilisema ya kwanza, ukasema ya pili, tukakosea. Shughuli inakwenda. Ameona amepinda kila eneo. Yaani tumbo kalipeleka mbele, miguu ikarudi nyuma. Utimamu wa mwili umekataa. Nini kinategemea nini? Kiungo gani kinategemea nini? Lakini ndio ngumi hizo. Bado anatafutana. Dula anaambiwa fungua.
Nimeona body punch nzuri ambayo Abdallah Suleiman amepiga kwa mara ya kwanza, naona anapiga chini kwenye mwili.
Ndio.
Na raundi hii ya nne, Patrick, ule mwendo wa fight umeshuka, mwendo umepungua.
Break.
Amepiga roba hii.
Break. Box.
Jeki lile. Haya. Tisha akapeleka ngumi lakini haina uzito. Said Ismail anapeleka nyingine, Dula arudi nyuma, Dula naye anajibu. Said Ismail ananyanyua mikono juu. Said Ismail anamtafuta. Miguu yao ukiangalia inaona kabisa imekataa, miguu imekataa. Said Suleiman mikono haikunjuki. Dula yeye ameambiwa zuia, ukizuia unapiga kabali, mambo yanaisha.
Break. Box.
Wewe angalia tu, akimaliza tu kuzuia atapiga kabali. Haya, Ismail anakwenda, Dula anamuita, anamwambia njoo, napeleka kabali hiyo hapo. Anatoka, anarudi tena. Ukija tu ndani, ukija ndani. Hey! Kabali.
Break. Break.
Naam, tafsiri yake ni kwamba Abdul Suleiman anapigana kusurvive, anapigana tena kwa ajili ya kushinda au kutaka fight.
Box.
Yaani anapigana ili kuendelea kumaliza, ili amalize fight na sio kushinda tena.
Break. Box.
Ukiona paka zile kizuia meno au kizuia kinywa kinatafunwa kama Big G, ujue shughuli imekuwa ndefu.
Naam.
Nakubaliana kabisa na neno lako. Anatafuta sasa pale kabali iko wapi? Bado peleka kabali, ameisahau. Amerudi.
Break.
Haya.
Box.
Inapigwa pake hiyo ni ngumi mzunguko. Dula anasubiri kimbao tu akisikia kinalia. Na ukitaka kuangalia reaction ngumi ikiisha hii, angalia bondia gani usoni kwake anafanya nini. Dula huyo bwana.
Break.
Kabali wakirudi hapo.
Box.
Na tanki.
Stop.
Haya, angalia reaction sasa hapa ndio utaona raha.
Mwisho wa pambano.
Angalia ningependa muangalie Dula.
Judge namba 1, Judge Aga Peter Mnazaret, yeye ametoa point 39 kwa 37. Judge namba 2, Judge Pendo Njau, yeye ametoa point 39 kwa 37. Judge namba 3, Judge Abdallah Mpemba, yeye ametoa point 38 kwa 38. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majority decision ni kutoka kona nyekundu, Said Ismail.
Ni matokeo niliyotegemea, alikuwa sahihi kabisa. Ni pambano limekwisha, na hapa ndio mwanzoni alivyoanza Dula, lakini ameonyesha ustamilivu kwa umri aliyokuwa nao kuweza kucheza raundi 4 katika pambano hili la kurejesha mchezo wa ngumi baada ya miaka 58. Na inawezekana akawa na historia nzuri ya mabondia wa miaka hiyo Zanzibar.
Yes, na kwa mtu ambaye ana misingi mikubwa ya karate, unamvalisha gloves, unamvalisha viatu kwenye miguu, lazima kuna kitu kitapungua, lakini kama akiwa na uwezo wa kusustain na kumaliza hii fight Of course utampongeza.
Kumi daima damta.
Azam TV.